Nimeona ngoma inaitwa Leo ya K2GA kutoka Kings Music ametoa, nimeona hata Crown Media wameposti pale. Ndio yale maneno alikuwa anazungumza, nimechoka sio na nini, kazungumza kwenye wimbo, watu wakasema oh, K2GA anataka kujiondoa Kings Music na nini. Unajua zile tuache kupepesa macho, ngoma nzuri kwa level ya K2GA. Tena ni pure Bongo Flava, kaimba vizuri kabisa, uandishi mzuri kabisa. Mara ya mwisho kumuona K2GA anatoa wimbo ilikuwa miezi 7 imepita kwenye Deep in Love. K2GA ni miongoni mwa vijana wenye talenti kubwa, wenye uandishi mzuri, ambao wana uwezo wa kubadilika. Anaweza akaimba singeli, akaimba amapiano, akaimba bongo flava, akaimba mduara, akafanya muziki wa aina yoyote yule na watu wakasikiliza. Ana ngoma zake ambazo zimefanya vizuri sana K2GA. Na K2GA ni miongoni mwa wasanii ambao hawajawahi kupewa collabo na ALIKIBA. Masozi haikuwa ya kwake, ilikuwa ya Chidi, na zingine kafanya kwenye Kings Music label. K2GA ni mvivu wa kufanya kazi. Inawezekana au isiwezekana. Why wenzake wanatoa nyimbo? Tena katika wasanii wako down ni K2GA na Abdukiba. Zamani ilikuwa ALIKIBA, lakini ALIKIBA si kawa active. K2GA na Abdukiba wako slow, slow. Bora hata TOMMY FLAVOUR anazungumzika. Yaani bora hata ukikaa ukitaja TOMMY FLAVOUR na Vanilla una yes, inakuja picha kuna wasanii wanatoka Kings Music, Vanilla, Tommy. Yes, Tommy hatoi ngoma nyingi sana, lakini kwa sababu mwaka jana ametoa album, hawezi kwenda pupa kutoa ngoma nyingi, katoa album na ngoma si 10 na kitu. Mimi namuelewa sana TOMMY FLAVOUR, ana album yake ambayo yeye tu kafeli kwenye promo. Kwenye promo kafeli. Ambayo hiyo album ina ngoma kama Nakuja na Mario. Kali kabisa, hit. So ukimtaja Tommy unataja msanii kutoka Kings Music kabisa yuko active. Ukimtaja Vanilla unataja msanii kutoka Kings Music yuko active. Ukitaja K2GA msanii kutoka Kings Music hayuko active. Ukitaja Abdukiba msanii kutoka Kings Music hayuko active, wako slow. Why wao wawili? Hizi talenti kiukweli mimi nasemaga hizi, kama msanii hawezi kusimamiwa kwenye lebo, ni mambo ya kuzungumza tu, kafanye mziki kivyako, acha kulia lia. Why unalia lia? Acheni kulia lia. Unaona unakubania, unabaniwa, sio nini, unalalamika mitandaoni, sio ondoke. Hii wasanii lazima muelewe, talent yako ndio maisha yako hayo. Wewe K2GA huna kazi nyingine zaidi ya muziki. Yaani hiyo talent yako ndio maisha yani. Yaani wewe ndio unajivunia, unasema hapa nitakuja kujenga nyumba kupitia talent yangu, nitanunua gari kupitia talent yangu, nitahudumia familia yangu kupitia talent yangu, nitahudumia mtoto wangu kupitia talent yangu. Ukifeli kwenye kumanage talent yako, umefeli kwenye maisha. Ndio tafasiri yake kwa msanii. Na wasanii wengi wakishaona wamefeli kwenye hicho, wanatupa lawama kwa mabosi wa lebo. Of course ALIKIBA ana mapungufu yake. Sawa, lakini wewe unafanya juhudi gani? Mbona tunamuona Vanilla anapambana? Mbona kwani yeye ana bosi wa tofauti? Why sio K2GA? Why umelala bro? Me I don't know. Yaani kiukweli sometimes tunamtupia sana lawama Ali, lakini sometimes ni msanii yeye. Yeye msanii anafanya juhudi gani? Msanii anafanya nini? Failure yako wewe ni maisha yako, umefelisha maisha. Sio Ali. Mwenye uchungu na talent ni wewe bro. Mwenye uchungu na talent yako ni wewe mwenyewe, sio ALIKIBA. ALIKIBA ana uchungu na talent yake, na ndio maana kila kukicha anapambana. Ngoma, ngoma. Septemba akasema anatoa ngoma. Katoa kutoa ngoma juzi. Fallen. Septemba hii anatoa ngoma. Wewe unafanya nini? Yaani kuna vitu tu vinakufikirisha tu. Mtaji wa Kings Music ni rasilimali zake, ikimaanisha wasanii wake. Hayo ndio maisha. Yaani Kings Music ili ile ishibe ni wale wasanii kufanya vizuri. Kings Music ili ijiendeshe ni wale wasanii kufanya vizuri. Unaelewa? Yaani Kings Music chini ya ALIKIBA, wale wasanii ndio pesa, ndio utajiri wao. Shusha zungumza sana. Ukizungumzia Kings Music unamzungumzia ALIKIBA. Yaani wale wasanii ndio ambao watakupa pesa kama utawekeza vizuri. Na ALIKIBA mtaji unao. Mtaji ni wewe tu peke yako. Wewe mwenyewe. Vuta picha K2GA na Vanilla hujawahi kuwapa collab. Vuta hiyo picha.
K2GA na Vanilla hujawahi kuwapa collabo. Okay, hujawahi kumpa K2GA collabo. Na mimi nasema hivi, kati ya Abdu Kiba, kati ya ALIKIBA, ALIKIBA genius, yani legend, msanii wa kwanza kabisa Kings Music ni Abdu Kiba ambaye ni mdogo wako, si ndio? Msanii wa pili ni K2GA. Mimi K2GA tumeanza kumsikia muda sana pale Kings Music. Sasa kama ni msanii wa pili na ni msanii mkongwe kwenye lebo, msanii wa zamani kwenye lebo, vuta picha, hana hata collabo na bosi wake. Collabo ndio itakutambulisha kwenye game wewe. Yeye amepambana kwa level yake, amefanya hiti zake. K2GA at least ana sehemu ya kuzungumza, ana hiti. Ana hiti zake ambazo zimefanya vizuri. Sometimes msanii anaweza akasema tunabaniwa. Kuna nafsi mbili zinakuja, kweli au sio kweli. Sio kweli, mbona, yani ile nafsi ya kusema hamwezi kubaniwa inakuja kwa sababu unaona kwa nini kama unabaniwa kwa nini unaendelea kuwa hapo? Ndio nasema hawa hawabaniwi, hawa watoto wanatafuta huruma hawa. Hawabaniwi, mnaongea uongo. Kama unabaniwa kwa nini unaendelea kung'ang'ania? Hilo ni swali langu waga najiuliza sana. Alafu nafsi nyingine nasema huenda kweli wanabaniwa kwa sababu kwa nini ALIKIBA asiwepo collab? Huenda ALIKIBA kuna sehemu labda akamute. Kwa nini hawezi kuwapa hao madogo collab? Kwa nini ALIKIBA anatoa collab? Yaani anatoa collab kubwa kwa watu ambao sio biashara yake. Ila wasanii wake ambaye ni biashara yake hana collab nao. Ni maswali ya kujiuliza, na ndio maana msanii akija kuraise kwenye jamii kwamba anabaniwa, kuna nafsi mbili nasema yes anabaniwa kwa sababu kwa nini asipewe collab? Alafu nafsi nyingine nasema huyu habaniwi. Kama anabaniwa kwa nini anaendelea kung'ang'ania? Maswali ambayo mimi yanarani akili yangu. Why? Huenda kweli wanabaniwa. Kwa nini? Yaani ni vitu ambavyo wewe ukikaa kama mtu mzima unajiuliza tu, kuna namna, kuna sehemu hapako sawa. Kuna sehemu hapako sawa. K2GA ana struggle. Hata kama hit ya leo itoa sio hit kihivyo ya kawaida. Vanilla tunamuona anavyo struggle kivyake. Nazungumza kwa ALIKIBA. Msanii wake Vanilla anaona mbona bosi anatoa collabo kule? Mbona mimi hanipi collabo? Ana miaka karibia 5 6. Huyo K2GA miaka zaidi ya 6 hapo. Zaidi ya 5 hapo. Udogo Vanilla akakupa hiti. Utu hiti. Wewe mwenyewe umesema Vanilla ndio kaandika. Dogo ambaye ana uwezo wa kukupa hiti kama Utu, huwezi kumpa collabo. Ni vitu vya kujiuliza. Tena kwenye album The Only One King, hiti moja tu ndio kubwa zaidi ya Utu. Huyo msanii hajapewa hata collabo na boss wake. Hujamfungulia dunia. Yaani hujamfanya huyo Vanilla aenjoy kupata viewers milioni 10 YouTube. Milioni 5 YouTube. Hana. K2GA wimbo wenye numbers nyingi 1.2, I think 2.4. 2.4 hajaenjoy hata kupata viewers milioni 5. Afunguliwe dunia na boss wake. ALIKIBA aseme yo kwenye ngoma yake. Ye baba. Bado. Why? Why? Kuna nini? Kwa nini dogo akisema anabaniwa tusiweke tiki? Yaani ni vitu vya kujiuliza tu. Muda sahihi ndio huu. Muda huu ndio watoto wa moto wale. Utakuja kumpa collabo too late, collabo nampa too late. Why? Mbona collabo ya kwanza ya TOMMY FLAVOUR hiti? Umempa collabo ya kwanza, umempa collabo tatu TOMMY FLAVOUR. Tatu. Omukwano hiti, ngoma ya kwanza hiti. Haina doubt hiti. My question is why ALIKIBA, why K2GA na Vanilla? Why? Ndio maana tunaona watu wanalalamika mara oh, K2GA anataka kuondoka Kings Music. Mashabiki wanaenda kama utaondoka achana kuiga sauti ya Ali, sio nini. Unaona mashabiki reaction yao. Lakini zile ni biashara zako Ali. Zile ndio biashara zako. Hawa dogo wa bless tu collabo, wape bless collabo au fanya nao collabo moja, K2GA na Vanilla, wape collabo moja tu au moja moja. Mimi naamini collabo zipo, why hazitoki? Mimi naamini zipo. Kwa sababu utakuja kusema wapo wana collabo na mimi, why hazitoki? Sawa zipo, kwa nini hazitoki? Wana target ya kuwa wasanii wakubwa. Kama wana target ya kuwa wasanii wakubwa, mtu pekee wa kuwafungulia dunia ni wewe. Kwa muda uliokaa na wewe, itoshe kusema ni familia kabisa. Heshima umekupa kubwa sana. Yaani kwa muda ambao wanadumu na wewe, wanakaa wanapitia changamoto, wamekupa heshima kubwa sana. Wa bless tu bro. Blessing tu. Wabariki. Hata at least tuone hata wanazunguka kwenye kufanya tour za burudani. Hata tuone hata kwenye shows. Hawana hata show zao.
Kwa nini wasilalamike my brother? Watalalamika, wana mengi. Sometimes mnaona kama hawawezi kukuambia, hawawezi kufunguka kwa sababu ndio bosi wao, lakini mimi na uhakika wana mengi sana ya kuongea.